Kwa hiyo kwanza, bila msingi niwapongezeni sana kwanza nyie vijana kama hivi kujumuika pamoja asubuhi hii kwa mkutano kama huu, hongereni sana. La pili, niwakaribisheni Monduli. Niwakaribisheni Monduli. Mimi naitwa Fred Lowassa, nimebahatika kuwa mwakilishi wa wananchi wa Monduli kuanzia mwaka 2020. Karibuni sana Monduli. Monduli kuna mambo mengi. Niwashukuru kwanza wenzetu wa Tengeru, wa chuo cha Tengeru ambao nimeambiwa kwamba wamekuja kufanya mafunzo haya. Nao niwakaribishe sana Monduli. Monduli kuna mambo mengi ya kujionea. Monduli tuna kata 20. Kata zetu zinaanzia kuanzia pale Moita ambao ni baada ya Kisongo, lakini unakwenda Loksale kule chini, unashuka huku chini mpaka kule Mswakini ambao ni mpaka na Babati mjini, lakini unakwenda kwenye maeneo ya utalii kwenye bonde letu lile la Mto wa Mbu ambao kuna Lake Manyara na vitu vingine. Lakini kwa upande huu wa chini ukielekea kama unakwenda Loliondo, unakwenda mpaka kule Ngaruka. Kuna vivutio vingi na mambo mengi sana ya kufanya Ngaruka. Mambo mengi ya kufanya sio Ngaruka peke yake, Monduli, kwa maana mambo ya kiuchumi, mambo ya utalii ya kuangalia na mengi sana. Kwa karibuni sana, mjisikie nyumbani. Sijafahamu itifaki vizuri ya uongozi wa vijana mlioko hapa, lakini niseme itifaki yote ya meza kuu imezingatiwa. Vijana, si bado naweza nikajiita vijana, nikawaita vijana wenzangu au nishakuwa mzee, sina uhakika. Lakini bado kwa kila namna na mimi najiona bado ni kijana, bado nina nguvu za kuweza kulitumikia taifa, lakini bado changamoto zenu pia na mimi naweza nikazielewa kama kijana, kwa sababu umri wangu bado naamini unaruhusu. Nimesema nimeshtukizwa lakini kwa jambo jema sana. Jambo jema la kwanza kuona vijana wanakutana pamoja kama hivi. Unajua sasa hivi tunaongea hivi hapa Tanzania, lakini mnajua kwa wenzetu upande wa pili kitu gani kinaendelea. Vijana ambao wanaitwa, wanasema Generation Z, Gen Z, Gen Z kule, kwa sababu vijana siwezi jua sababu zao za msingi, sisi tunaangalia kwenye TV zaidi, lakini unaona kuna engagement imekosekana. Age group kama hii ikiachwa haijawa engaged kwenye mambo ya msingi ya taifa lao, basi kwa kweli unaweza kuwapoteza vibaya kabisa. Niko likizo toka bungeni, niko na shughuli zangu hapa mkoani Arusha, lakini pia niko na majukumu yangu ya kibunge. Kwa majukumu yangu ambayo nimepanga kufanya mwezi huu wa 7 ni kuzunguka jimbo la Monduli, kuwasalimia wananchi wenzangu wa Monduli, lakini zaidi la msingi kuelezea nini kimetokea kwenye budget ambayo tumemaliza pale Dodoma. Ni mambo ya msingi ambayo pia naamini hata nyie vijana nawahusu. Rais wetu kipenzi, na wanasema tusimsemeseme sana. Kuna juzi kuna clip Askofu Bagonza alisema wabunge, madiwani wote wanasema Mama Samia amefanya. Wakija kwenye uchaguzi utauliza wao wamefanya nini? Sisi tutaendelea kusema Mama Samia amefanya, sisi tunampelekea, lakini yeye ndio anafanya. Kwa hiyo sisi tunamuomba, lakini yeye ndio anatekeleza. Kwa wajibu wetu sisi ni kufikisha kero za wananchi, lakini anayetekeleza ni Mama Samia Suluhu Hassan. Hatutaogopa kumsemea, tutamsemea asubuhi, mchana, jioni na usiku. Tunamsemea kwa sababu tunampenda na tunamwamini sana. Kwenye bajeti hii la msingi alichokifanya, kuna mikopo yetu ambayo ilikuwa halmashauri na ilikuwa inasaidia vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana na vikundi vya walemavu kwa muda mrefu sana. Lakini tuseme ukweli, watu wengi Labda walikuwa wanaogopana kujadili ile mikopo ilikuwa inatumika. Ni kweli mikopo ile ilitumika vizuri kwa muda mrefu sana. Mama Samia akasema mimi nitasimamisha mikopo hii mpaka watu watafakari upya, alafu nitahakikisha sasa tunakwenda kuwasaidia hawa makundi haya muhimu kwenye jamii. Twende tuwasaidie, tuwe na uhakika kwamba wanaweza kufanya kazi ya msingi. Na hoja yake nilimsikia siku ile kwa mkutano wa Arusha, alisema tunawapa watu mkopo midogo midogo sana. Watu wanakuja watu wawili, mtu anapewa shilingi milioni 4, alafu unasema akafanye mradi alafu arudishe. Lakini wewe ukifikiria, ukipiga hesabu milioni 4 mtu atafanya mradi wa aina gani? Unaona kwa kweli ni kama ulikuwa unatoa zile fedha, sio uhalisia. Kwa hiyo akasema tujitahidi kwamba tunapokwenda sasa tujitahidi vijana kwanza wajiandae vizuri, lakini wawe na kikundi sasa ambacho kitakuwa kitapewa mtaji kidogo mnono. Mtaji mnono ambao unajua kwamba unakwenda kufanyia nini kwenye biashara zao. Kwa angalau unaweza ukawajaji ukasema kwa hukumu kwa baada ya muda fulani kweli tunaomba mrejesho, sababu tuna uhakika umefanya kitu fulani. Kwa ndugu zangu vijana, naombeni fursa hii ambayo serikali tayari imeshatenga fedha nyingi sana, na kwenye halmashauri zetu ambazo tuna wakurugenzi mahiri kama hawa, mapato yetu yanapozidi kuongezeka kwenye halmashauri zetu, basi na lile fungu lazidi kuongezeka. Kwa naombeni sana, pamoja na mambo muhimu mnayojadili leo ya majanga, utayari wa majanga na maafa, lakini naombeni sana mjitahidi sana kujiandaa kutumia hiyo fursa vizuri sana. Serikali imepata muda wa kutafakari, hii ni fedha zenu, lakini mjiandae. Kwa hiyo mkijiandaa vizuri hamna mtu atawazuia. Mtu akiwazuia kwa kweli mna sehemu za kwenda kusema, lakini ni fedha zenu, naomba mjiandae, mtumie fursa vizuri sana. Nimalizie, maafa ni jambo kubwa sana, jambo kubwa sana. Sijasoma literature yenu kuhusu mafunzo ya leo, lakini napotoka hapa, safari yangu ya kwanza ilikuwa nakwenda shule ya Rift Valley pale kwenye kata ya Mtwambo, ambayo wiki iliyopita waliunguliwa na mabweni na madarasa, jambo baya sana. Kwa hiyo wana mahitaji makubwa. Mahitaji ya Rift Valley leo nakwenda kuangalia, lakini mkurugenzi ana list hapa. Lakini jambo kama hili lilitokea tena mwaka juzi kwenye shule ya Ngutoto hapa. Tena ilikuwa mchana, tuko kwenye mazishi nadhani hapa kwa kina Grospa hapa la Shaine, tunatoka pale tunaona moshi. Watoto walipata matatizo sana, mabweni yaliungua. Bahati nzuri kulikuwa kuna watu wale wa Red Cross wakati ule, lakini kwa kweli ulikuwa unaona watoto hawana cha kufanya, wafanye nini? Moto umeanza umekuwa mkubwa, walikuwa wanachaji simu, walikubali kweli chaji simu, hamna socket ya maana kule kwenye bweni. Kwa katokea janga, tukapata changamoto kubwa sana. Lakini nashukuru ndugu zetu wa Red Cross kwa wakati ule waliingia kwa wakati, tukapata magodoro ya kutosha, mablangeti, kwa wahifadhi wale watoto vizuri. Lakini tunashukuru Mungu hakuna aliyepoteza maisha. Lakini haya majanga kwa kweli ni changamoto kubwa sana, hasa kwetu. Tujifunze vizuri jinsi ya kujipanga kusaidia jamii yetu, kwa sababu nakwenda kwenye shule hiyo, mimi nitawaachia hilo ili basi wakati mnamalizia na afu mniambie mtakuwa mlichangia nini kwa ajili ya shule ya Rift Valley. Sawa jamani? Kwa napotoka hapa nawaachia na kwenda kwenye watoto wa kule Rift Valley kwenda kuwapa pole na kuangalia mahitaji yao na vingine ambavyo nitawapelekea. Lakini changamoto ambayo nawaachia na mimi ni kwamba nyie kwa uzito wenu wa kikao hiki, vijana mahiri, very smart, wote mmependeza vizuri, basi na nyie mtaniambia mnawachangia nini vijana wa Rift Valley ambao wameunguliwa na mashule kule Mtwambo. Baada ya kusema hayo jamani, naombeni tena niwakaribisheni tena sana Monduli. Karibuni sana Monduli.